Katika Biblia ukiona neno akasema au mimi ninasema, Mungu akasema, tafsiri yake ni ujumbe, ni Yesu mwenyewe alikuwa anasema. Kuna mtu aliandika kile Yesu alisema. Kwa hiyo Yesu anatuelekeza kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Kabla ya kufanya chochote katika maisha yako, hata wafanyabiashara walioenda chuo wanajua wanafanya research, wanafanya nini. Hata vita huwezi kwenda kupigana kwenye nchi nyingine bila kujua udhaifu wa lile jeshi katika lile taifa au uimara wa lile jeshi katika lile taifa. Kwa hiyo ukishafanya research ndio unajua niende na vita gani na silaha gani na wanajeshi wangapi. Amen. Kwa hiyo katika jambo lolote unalolifanya, tambua nguvu yako kubwa ni Mungu, na Mungu hakuna asiloliweza. Kwa ujasiri namba moja tulionao katika chochote, tambua cha kwanza, Mungu wetu aliyetuokoa hakuna linalomshinda. Bikira Mariamu anatokewa na malaika akaambiwa utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hakusema kwamba haiwezekani. Ukisoma kwenye ile Injili, zile Injili zote nne inakwambia hakusema kwamba haiwezekani, kwa sababu yeye ni bikira na ndo amechumbiwa. Hakusema kwamba haiwezekani, ila alijua kwa Mungu inawezekana. Akasema itawezekanaje? Yaani kwa namna vipi? Yaani najua itawezekana, ila kwa namna gani? Kwa siwezi kutia ugumu jambo langu kwamba haliwezekani, ila ninajua kwa Mungu inawezekana. Sasa kwa namna gani? Ndo akapokea maelekezo, akamwambia wewe tulia, majira kama haya utapata mimba, utapata mtoto, utamwita jina Emmanuel. Inawezekanaje? Utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, atakushukia juu yako na kukuthibitishia hivi neno kwa rafiki yako Elizabeth. Haleluya. Kichwa cha somo kama unaandika, miliki hatima yako. Haleluya. Kwa hiyo tunarudi kwenye point kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Tafsiri yake chochote tunachokifanya hakuna kinachoshindikana Mungu, kinachomshinda Mungu. Kinachosababisha Mungu ashinde kufanya katika maisha yetu ni kuelewa kitu chetu kinahitaji nini. Yaani mimi maisha yangu yanahitaji nini Mungu afanye ili jambo langu liweze kufanikiwa. Ndio maana Bikira Maria akauliza inawezekana vipi? Inawezekanaje haya mambo? Najua inawezekana. Sasa niambie itakuwaje? Mungu atashuka au itafanyaje? Kwa hiyo ninaposema nimiliki hatima, hatima za watu wengi zimeshindwa kufikia, zimeshindwa kuwa na mwisho mzuri, au watu wengi wameshindwa kuwa na mwisho mzuri kwa sababu ya kukosea kujua nini kufanya katika hatima zao. Kwa sababu hatima ni kama maono. Baba alifundisha, anakwambia maono ya Sauti ya Matumaini yalijua yanamhitaji nani awe katika position gani ili Sauti ya Matumaini iweze kufika mahali fulani. Kwa hiyo baba hakukosea kumweka mzee wa kanisa. Baba hakukosea kumweka mwimbaji, hata kama mwimbaji wewe unaona hafai. Lakini yule Mungu anayetumika pamoja na baba yetu katika Sauti ya Matumaini aliona huyu anafaa katika pointi hii. Kwa hiyo anaweza kusababisha kusudi likafikia hatima yake. Kwa hiyo hatima yako ina kila kitu kinachohitaji ukimsikiliza Mungu. Fungua Wafalme wa Kwanza sura ya 17 19 mstari wa 8.
Nasema 19 Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 8.
Yes.
Nasema akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu.
Umeona Bwana Biblia anaposema? Anakwambia alikula chakula akaenda katika nguvu ya hicho chakula alichokula siku 40. Kwa hiyo chakula alichokula zilisaidia kutimiza safari yake kule alikokuwa anaenda. Kwa hiyo hatima yako ina chakula inabidi ilishwe. Baada ya kulishwa, hatima yako ina chakula inabidi ipokee. Ikishapokea isababishe kufika safari ya hatima yako. Ndio maana nakwambia hakuna kisichowezekana. Na Bikira akamwambia inawezekana vipi? Kwa kuna chakula inabidi hatima ilishwe.
Anakwambia yule nabii Elia akasema akala chakula kile, baada ya kula chakula kikamsaidia kutembea siku 40 katika nguvu ya kile chakula alichokula. Haleluya! Mwambie mwenzako hatima inahitaji chakula.
Hatima inahitaji chakula.
Amen. Chakula unakipata wapi? Chakula unahitaji mahali pekee, unaipata mahali pekee, sio pengine zaidi ya madhabahuni. Nini unasikia katika madhabahu? Hatima ili iweze kufikia, hatima ili iweze kutimilizwa, lazima uwe na madhabahu ya kusababisha hatima yako itimie. Suleiman baada ya kujenga madhabahu akaomba. Amen. Baada ya kuomba akamwambia Mungu, nakukabidhi hii madhabahu na nimejenga kwa madhabahu hii, watakao kuja kuomba katika madhabahu hii uwaridhie, hata kama sio wa madhabahu hii. Kwa hiyo madhabahu inasababisha jambo litokee. Kwa ni madhabahu gani ambayo wewe unapata hicho chakula, na ni kwa namna gani ambayo umejiconnect na hiyo madhabahu?